Well, baada ya ukimya wa muda mrefu wa kwake mtu mzima Diamond Platnumz na baadhi ya mashabiki of course, ndugu jamaa na marafiki kumtaka Diamond Platnumz aachie ngoma mpya ya Back to the Business. Huu sio yule Diamond Platnumz ambao of course wamekuwa wakimjua kwa muda mrefu. Diamond amekuwa ni mtu wa kuachia ngoma back to back. Yani kuna kipindi unashangaa katika mwezi mmoja Diamond kaachia ngoma hata mbili au kaja na EP au album, sijui unanielewa. Huyo ndo Diamond Platnumz ambaye tulikuwa tunamjua, yani alikuwa ni mtu wa back to back, mtu ambaye of course recently sio mtu wa kutoa ngoma kihivo, yani back to back. Tulikuwa kwa kipindi kile tunamfahamu ni Alikiba, lakini Diamond alikuwa ni chuma juu ya mawe, ndio kitu ambacho alichokuwa akifanya. So tunakumbuka juzi kati mashabiki waliandamana kufika paka pale katika headquarters za Wasafi kumtaka Diamond Platnumz aachie ngoma, sawa. Lakini pia in spite of all that, ndugu zake wa karibu, kwa mfano kama mtu mzima Romy Jons pia alimtaka Diamond Platnumz at least basi aachie hata ngoma moja then aendelee na shughuli zake nyingine. Sasa kutokana na hizo kelele kuwa nyingi, Diamond Platnumz ameamua kuwajibu mashabiki of course pamoja na watu wake wa karibu kuhusiana na yeye kuachia ngoma. Sasa aliposti hiyo video ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako akiwa akiperform one of his performance, ambaye nakumbuka hii performance alifanya nje ya nchi. I don't remember well ilikuwa ni nchi gani, lakini nakumbuka hii ilikuwa ni bonge la show ambayo of course lilitrend katika mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuposti hiyo post, Diamond alikuja kusindikiza na caption ambaye akaandika, nadhani kwenye media nimemaliza, niendelee na shughuli zangu zingine sasa, au kuna mahala nimepasahau? Akasema oh, The Switch, Mashamsham, weekend shows, Wasafi TV, Singeli shows kwa radio. Akasema kwenye muziki mnisubiri kidogo, bado nina jambo langu kwanza. Akawa ametag pale Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, yani akiwa anamaanisha kwamba mashabiki zake kwenye muziki wamsubiri kidogo kwa sababu ana jambo lake ambalo analimalizia kwenye kuimarisha media yake Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. So hizi ni baadhi ya shows ambazo Diamond alizitaja kwamba kuna The Switch, kuna Mashamsham na weekend shows ambazo zote zinafanyika pale Wasafi. So pengine tutegemee probably Sheikh Mansour atakuja tena na igizo jipya kwenye one of these shows, au kuna mabadiliko ambayo watakayoyafanya, I don't know. Lakini hivyo bana. So kwa mashabiki wa Diamond Platnumz endeleeni kumsubiri kwa sababu Diamond anasema bado hajamaliza mambo yake, atarudi soon kwenye mziki wake. Una maoni gani kuhusiana na Diamond Platnumz? Hem, tuambie hapo chini kwenye comments. And do you think it's okay kwanza kazi huku kwenye masuala mazima ya kibiashara and then soon on arudi tena kwenye mziki? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.